Okay, leo nakufundisha jinsi utakavyoweza kufuta akaunti yako ya Facebook. Hii hapa ni Bongo Information Technology. Cha kufanya hapo, fungua akaunti yako ama fungua application ya Facebook kama ndo hivyo ukiangalia, and then baada ya kuifungua nenda katika sehemu yenye alama tatu ama alama, yes, ya mistari mitatu hiyo ambayo nimekuoneshea hapo. Hii nitakufundisha jinsi utakavyoweza kuitoa akaunti yako public ama kuitoa akaunti yako ya Facebook mtandaoni isiwe inaonekana. Bila kupoteza muda, hii hapa ni Bongo Information Technology. Tunaanza hivi. Nimekwambia unagusa hapo juu kwenye alama hiyo ya mistari mitatu, and then ukishaigusa utaenda sehemu ambayo itakuwa imeandikwa setting kwa chini, ama kama simu yako inatumia Kiswahili utakuta sehemu imeandikwa mpangilio na faragha. Tumeelewa? Sasa ukishagusa hapo, kuna sehemu utafungua itakuwa imeandikwa yes, kuna sehemu kama hivi. Sasa wewe utagusa hii sehemu yote hii, utakuwa umeigusa. Utagusaje? Utagusa kama hivi, na ukishagusa, hiki ni kituo account ambapo tunasema account center. Ukifuatilia hapo chini, yes, kuna sehemu utakuta pameandikwa yes, maelezo ya kibinafsi, ama kwa Kiingereza utakuta pameandikwa information ama personal details, si ndio? Personal details. Sasa utapagusa hiyo sehemu, yes, utagusa hiyo sehemu ya personal detail ama sehemu ambayo imeandikwa maelezo ya kibinafsi. Ukishagusa itakufanyia hivi ama itafunguka katika sehemu hii hapa ya personal details. Sasa ukiangalia hapa juu utaoneshwa email yako na namba yako ya simu ambayo imetumika, and then hapa chini tarehe ya kuzaliwa, and then hapa sasa kama wewe unataka kufuta akaunti yako utaangalia hapa hivi umiliki na udhibiti wa akaunti hapa chini utakapokuja kukubagusa wewe. Kwa hiyo utagusa hiyo sehemu ambayo imeandikwa yes, hii sehemu ambayo nakuonyesha mshale hii, utagusa hiyo sehemu. Ukishagusa utakuta kuna sehemu imefunguka inaandikwa hapo juu kama ni umiliki, yes, umiliki na akaunti ama umiliki na udhibiti wa akaunti. Sasa wewe itakuwa imeandikwa sijui aina gani kwa upande wa English. Sasa hapa hivi chini kuna sehemu imeandikwa kulemaza ama kufuta. Sasa kama wewe unataka kufuta akaunti yako, basi hapa chini ndio sehemu ya muhimu sana. Utagusa hiyo sehemu ya kulemaza na kufuta ama kudelete. Ukishafungua utachagua, utakuta kuna orodha za akaunti ambazo uko nazo kwenye upande wa Facebook. Sasa wewe itabidi uchague ni aina gani unataka ama ni unataka ufute akaunti gani. Mfano mimi kuna hiyo ya kwanza, kuna hii na hii. Nitabidi nichague akaunti moja ambayo mimi nataka niifute. Ikumbuke hii hapa ni Bongo Information Technology. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele